Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumekuja tena kwa mara nyingine katika maonyesho Sabasaba, lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu na huduma kwa wanachama, lakini kwa wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu namna bora ya kujiunga, huduma tunazozitoa na mwisho wa siku kutoa elimu nzima ya bima kwa afya, sababu bado elimu ya bima ya afya lazima tuendelee kutoa elimu hiyo. Kwa sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, hili ni swala endelevu, maonyesho yote ya aina yote tunakuwepo kwa ajili ya kutoa elimu. Sasa kwa mwaka 2022 nini kipya tumekuja nacho? Kikubwa tulichokuja nacho sasa ni kwenye TEHAMA. Kama mfuko tumewekeza sana kwenye masuala ya TEHAMA, na sisi ni waumini wa kwamba TEHAMA inarahisisha kwa kiasi kikubwa namna tunavyofanya kazi kila siku. Kwa hiyo sasa hivi kupitia TEHAMA tumeweka utaratibu rahisi wa mwananchi au mwanachama kujiunga na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Tumekuja na wanaita ni app kwenye simu janja hizi, una uwezo wa kujiunga bila kuja ofisini kwetu. Kwa hiyo tunatoa elimu hiyo kwa wanachama kwamba ukifika mahali umeamua unapata elimu sasa unataka kujiunga, uhitaji kuja kwetu, unaweza kujiunga kupitia simu yako, basi mwisho wa siku utapata huduma. Lakini pia kupitia app hiyo kuna mambo mengi ndani yake unapata. Taarifa zako wewe kama mwanachama, taarifa za wategemezi wako, gharama zilizotumika ulivyoenda hospitalini mara ya mwisho, vituo gani sisi tunatoa huduma, tuna mikataba nazo nchi nzima katika mikoa yote. Tukisema dawa, dawa gani zipo tunazozitoa, upasuaji na kila kitu. Kwa hiyo tunachosema kwa kuwa na app ile, kwa kuwa na simu janja na app, ni kama sasa unao watumishi wa NHIF mikononi mwako, na hii inatusaidia hata mwanachama wetu akienda hospitali anapoambiwa dawa hii haipo, anaweza kuingia kwenye app yetu akaangalia, niko kituo hiki, je, dawa hii inatakiwa kutolewa? Ndio, inatakiwa kutolewa. Basi anakuwa na uwezo wa kujitetea na kudai haki yake. Siku za nyuma kulikuwa na malalamiko mengi kwamba naambiwa kwamba dawa hizi hazipo, najiridhisha wapi? Mbona NHIF mnaibiwa? Kwa kuanzia simu janja inatuokoa. Tunafahamu nchi watu wengi wako kwenye simu janja. Kwa hilo ndio kubwa ambalo tunalihubiri, tunaelezea wanachama wetu, tunaelezea wananchi, na wengi kwa kweli wamefurahi kuweza kupata elimu hiyo na kuweza kujua kwamba kuna utaratibu huo kwetu sisi kama mfuko. Lakini tangu tumeanza sasa siku ya kwanza kwenye haya maonyesho kumekuwa na mwitikio mkubwa. Nafikiri ninyi wenyewe mnaona wananchi wanavyozidi kumiminika. Hii kwetu sisi imekuwa ni kila siku ambayo wananchi wanatutembelea, hawajaacha kuja kupata elimu ya bima ya afya. Kwa hii inatupa sisi challenge kwamba tunatakiwa tuendelee kutoka na kutoka kuja kuelezea wananchi. Kwa kama mfuko tutaendelea kutumia maonyesho kama haya ili kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi waweze kupata elimu. Takriban tangu tumeanza hapa tumeshatembea na watu takriban 2000 tangu tumeanza, na kati ya hao 2000 zaidi ya 50% wakiwa hapa hapa wamejaza fomu na wameamua kulipia na tumeweza kuwapatia kadi. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu sisi, ni fursa na tunaitumia vizuri na tunaendelea kutumia vizuri. Lakini pia katika forum hii, katika maonyesho haya tunaelezea pia azma ya serikali kuelekea bima ya afya kwa wote. Tunaelewa sasa hivi serikali chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, lengo ni kila Mtanzania awe na bima ya afya. Nini ambacho tunajipanga kama serikali, kama mfuko tumejipangaje? Hilo nalo tunaelezea, sababu mwisho wa siku huduma za bima afya ni mkombozi kwa Mtanzania. Bila bima afya tunaona wengi wanaishia kuingia kwenye umaskini, kuuza mashamba, ugonjwa unakuja bila taarifa. Kwa ni lazima sasa wananchi hao wapate elimu, ifike mahali waingie kwenye mfumo wa bima afya.